Mau unitunze.
Ehe. Kwanza lete habari zozote, wasemaje?
Mie habari zangu mie mule simu nilipokuwa nkikuona na TVni nkisema huyu naona hakai hapa, si wala si wachake huyu, kumbe uonguja.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Siku moja niko napita na jamazo kwenye gari.
Sasa mie ngwa hapa hapa kule Unguja na katu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ehe, mie mwiziwo.
Ehe. Mimi mwenzangu nawe karibu Njuguni.
Ehe. Kwa hiyo sote tu Wazanzibari.
Ehe, nawe karibu Njuguni.
Njuguni, eh?
Ehe.
Njuguni ishakaribia.
Ehe.
Sasa ili tamasha wewe nilifurahia.
Mimi nalifurahia ndo kaja hivi magharibi.
Sasa katika tamasha hili wewe wampongeza nani?
Wewe sehema umpe.
Sasa sema na kamisheni ya utalii naipongeza.
Na kamisheni ya utalii pia naipongeza. Hakuna wasiwasi.
Eh?
Ehe.
Mimi ninafurahi kweli kweli nilipokuona siku ya leo.
Ehe.
Eh?
Ehe.
Basi tutapata siku tuje tukutane tufanye mambo makubwa zaidi.
Ehe. Ehe. Asante.
Kwa sababu watu wana hamu na wewe.
Ehe.
Si mie peke yangu.
Ehe.
Kweli eh?
Ndio.
Una kipaji kikubwa sana bwana.
Ehe.
Wajijua?
Ehe. Naweza nikakupiga kizungu sasa hivi.
Hebu nipigie kizungu kidogo.
No, is my how are you, is my good morning.
Fine, fine.
Is my fine, is my how are you, is my tumekauka.
Hebu nifasirie kwanza kidogo, maana mimi sisoma kizungu.
Ndio.
Nitafsiria kidogo kuhusu yani.
Yaani mambo siku hizi huku duniani tunavyomaanisha magumu.
Eh. Basi waendelea, nitazungumza baadaye. Asante.
Haya.
Wapenzi watazamaji, kwa kweli leo ni siku ya pili katika bonanza hili la kamisheni ya utalii ambalo linasomeka Pemba Tourism Bonanza, na ZmotionStudios tumeingia katika udhamini wa matangazo. Tunasema asanteni sana, tunaishukuru kamisheni ya utalii, pia tunawakaribisha wengine, kampuni na taasisi nyingine kufanya jambo kama hili, na sisi tuko pamoja nao. Asanteni sana.
Na Unguja Pemba.